Nekukukaribisha hawana ku bantu be Bukombe, bantu bekusima, bantu bekusima kulya kusoga, ifwe kulya kwitu ne bugali bwebukuzule bwepe ne bwosi sana ne kunwa busere basi. Wema wa watu wa Bukombe, hawataki kelele, hawataki fujo, wanampokea mtu yoyote anayekuja.
Kwa heshima ya kipekee ninaomba kukukaribisha katika wilaya ya Bukombe, mji wa watu wenye sifa ya ukarimu, watu wenye upendo na umoja. Na ni dhahiri kuwa ukifika Bukombe katu hutojihisi mkiwa, utakunywa maziwa, utakula muhogo na kujihisi kama upo nyumbani.
Isa bantu ba Bukombe tuli bawiza, tutogilwe bantu, tutogilwe kukaribisha bantu wa lika zote na wa pande zote, wa kabila zote, tubakaribishaga.
Asanteni sana Bukombe, mmenipa kijana mzuri sana. Lakini nami sasa niseme, ili vijana wangu hawa waweze kufanya kazi kwa masaa 24 ndani ya senta hii, na ili serikali iweze kusanya kodi ya kutosha, naleta taa za barabarani.
Kwa kweli tunamshukuru sana Mama Samia kwa mradi huu wa taa za barabarani ambazo ametuletea. Tulikuwa tunafanya kazi mpaka saa 12, lakini sasa hivi tunafanya kazi mpaka saa 4 usiku.
Kwa hiyo biashara zetu zote zimetoboa. Tunazidi kumuombea tu Mwenyezi Mungu amuongeze nguvu na busara zaidi ili kusudi Tanzania yetu ing'are.
Tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu akubariki, akupe maisha marefu, ili maendeleo haya tunayaona tufanye nini? Tuendelee kuyaona.
Wilaya ya Bukombe ilianzishwa rasmi mwezi Julai mwaka 1995 kama mojawapo ya wilaya 9 za vijijini nchini Tanzania. Bukombe ina jumla ya wakazi 407,102. Wanawake ni 207,187 na wanaume ni 199,915. Watu wa Bukombe ndio hazina kubwa ya Bukombe.
Kwanza ukiwa Bukombe kuna raha yake, hakuna ukiwa. Saa 12 asubuhi kuna wananchi pale nje, piga stori, utakula nao mihogo na viazi, utakunywa maziwa, utazungumza, watatokea wanaokutania. Mwingine atakwambia mbona unazidi kuwa mweusi, unaambia kazi, wengine kwambia bwana wewe. Hivyo ni maisha ambayo kwa kweli ukifika utamani kutoka, ni kwa sababu ya ratiba.
Sekta ya elimu ni moja ya vipaumbele vya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Amefanya juhudi za dhati kuhakikisha kuwa wanafunzi wanakuwa na mazingira mazuri ya kusomea. Vivyo hivyo, wilayani Bukombe, sekta ya elimu imepiga hatua kubwa sana, kwani elimu ya msingi inatolewa katika kila kijiji, ikiwemo uwepo wa shule za msingi 78 na shule za sekondari 16, na pia zimejengwa shule mbili ambazo ni za binafsi, huku wilaya ya Bukombe ikiendelea kuongoza mkoa wa Geita katika mafanikio ya kitaaluma.
Kwa wilaya ya Bukombe shule ilikuwa shida. Palipokuwa na sehemu ya shule ukivikuta vyumba vya madarasa kama ni watu walishahama.
Watoto wetu walikuwa wanaenda umbali sana, kilomita mbali sana, kwa wanapata changamoto kubwa sana. Wengine wazazi, watoto wetu wamepata mimba za utotoni, wengine vijana wamekuwa kama machokola kulingana na ule umbali.
Lakini alivyobahatika tu kupata ubunge, mabadiliko yakaanza kupatikana. Sasa hivi ukienda kila kona jimbo la Bukombe utafikiri hii shule niliyoacha mjini na huku vijijini kabisa mapolini ipo.
Upatikanaji wa elimu katika jimbo letu hili la Bukombe, kwanza kabisa umepunguza wimbi kubwa la vijana kuzagaa mtaani, kwa sababu kipindi cha nyuma pale hapakuwepo na shule nyingi za kutosha, jambo ambalo lilipelekea Watoto wengi kuzagaa mitaani, hasa hasa vijana waliokuwa na umri ambao wanastahili kuwa shule za sekondari, walikuwa wakizagaa mitaani, wanaishia kuvuta bangi.
Kuwepo hii shule hapa kwetu nafaidika kwa kuwa imekuwa karibu, mwanafunzi mtoto wangu atakuwa asumbuki, atakuwa anawahi shuleni, atakuwa asumbuki usafiri, muda wowote ule atakuwa anafika shuleni.
Mbunge wetu ameleta mabadiliko makubwa sana, kwanza kwa kuongeza shule, ameongeza shule nyingi sana za shule ya msingi, sekondari, lakini pia hata za elimu ya juu kwa maana ya advance.
Kama mimi ndoto yangu ilikuwa ni kuja kuwa daktari. Darasani mwalimu anapotufundisha kwa theory, tuseme labda tunafanya practical kuhusu titration, anatuelekeza kwamba ukiweka kitu fulani kwenye solution fulani, indicator fulani, rangi inabadilika. Uelewa wa mwanafunzi unakuwa ni mgumu kujua kwamba je, nikiweka kitu fulani, je, rangi isipobadilika? Kwa hiyo baada ya maabara kuja, tumeweza kujua kwa kufanya practical.
Kitu kilichoongezeka baada ya laboratory kuwepo ni ufaulu wa wanafunzi mmoja mmoja, kwa sababu tukiangalia mitihani ya taifa iliyopita kabla ya hii maabara, wanafunzi walikuwa katika masomo ya practical walikuwa hawafanyi vizuri, lakini kwa sasa wameongezeka kwa kiasi kikubwa.
Kinachopelekea ufaulu huo ni jitihada za walimu na mbunge wetu wa jimbo letu la Bukombe kwa kauli yake mbiu ya kusema na kutenda, walimu wote tumehamasika. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa weledi na kwa nguvu zetu zote kuhakikisha kila mwanafunzi anafaulu.
Kwanza kabisa maji ni uhai, na hakuna shughuli yoyote ile ambayo inaweza ikaendelea pasipokuwa na maji. Kipindi cha nyuma hapakuwepo na vyanzo vingi vya maji, sana sana mabomba. Tulikuwa tunategemea visima katika wilaya yetu ya Bukombe.
Kabla ya miradi hii ya maji tulikuwa tuna changamoto kubwa sana. Changamoto kubwa ya kwanza tulikuwa tunafuata maji kwa umbali mrefu, lakini kwa sasa hivi huduma hii tunaipata kwa karibu sana.
Tunamshukuru sana mbunge wetu Doto Biteko kwa kutuona. Hapa Katome tulikuwa tunahangaika maji kiasi kwamba wakina mama tulikuwa tunafata umbali mkubwa sana. Hata watoto wetu wa kike hii changamoto iliwapitia. Maana inakupelekea wewe mama umwambie kwamba naomba mwanangu nisaidie, hata leo usiende shule kwa sababu ya maji.
Lakini pia kuna huduma za msingi kwa mwanaume ambazo tulikuwa tunazikosa kwa mida ya asubuhi. Ilikuwa inaleta changamoto kweli. Mwenzi unaamka pembeni unakuta hayupo, kumbe ameamkia kufata maji. Lakini kwa sasa hivi angalau kwa wanaume nafikiri mnanielewa napozungumzia mazingira ya asubuhi. Mke wako yuko karibu, maji mpaka ndani.
Mbunge wetu kwa kweli tunasema asante, endelea kuchapa kazi. Sisi wananchi wako tunakupenda sana.
Kazi hizi zote ninazofanya ni kweli zinanihitajia mimi, lakini nina watu wengi sana wanaonisaidia. Kwa mfano ubunge na madiwani na wenye viti wa vitongoji na viongozi wangu wa chama, wote tunafanya kazi moja ya kusukuma mbele wilaya yetu iende na malengo yetu ya kijimbo yaweze kufanikiwa.
Mulalu Selema, Samia Selema, CCM oye!
Nikija kwenye kazi za wizara, nao wataalamu wengi sana ambao wanafanya kazi nyingi sana. Ni bahati mbaya inawezekana wasitajwe na tukaanza kujiona sisi ndio tumefanya, kumbe wafanya wenyewe. Lakini nafasi ya naibu waziri mkuu yenyewe ni rahisi sana kuifanya kwa sababu moja, una watu wengi wa kukusaidia, lakini mbili, una kiongozi hapo juu anayekusimamia vizuri sana, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye si tu ni kiongozi wangu lakini ni mlezi anayejaribu kukuambia hiki kifanye hivyo, ukikosea na kuambia hiki hapana, kiache, nadhani nenda na hiki kitatufaa.
Hii ndiyo Bukombe na hapa ni nyumbani kwa wachapakazi. Maneno yamekosa nguvu midomoni mwa wakazi walio wengi sana, kwani hapa ni kusema na kutenda tu.
Tumetengeneza falsafa yetu ya kusema na kutenda, na tulianzisha mwaka 2014 wakati ule tuko kwenye kura za maoni, tukasema hapana, tumesema sana wilaya hii tujaribu kutenda, kwa sababu tunadhani kwenye kutenda tunaweza tukapata matokeo. Sasa hilo tu peke yake limetupa nafasi ya kuifanya Bukombe iwe tofauti, na mimi naamini Bukombe inayokuja miaka kadhaa ijayo haitakuwa Bukombe ambayo tumekuwa nayo kwa kipindi kirefu. Kwa nini? Kwa sababu Mheshimiwa Rais mwenyewe anasukuma fedha nyingi na serikali yake kusaidia, lakini wananchi wenyewe bidii ya kufanya kazi ni kubwa sana, na hawachukui muda mwingi kukaa kwenye vijiwe kuzungumza watu, wanazungumza uchumi na maisha yao.
Bukombe imebarikiwa.
Ni ardhi yenye utajiri wa misitu ya asili ambayo hutoa mazingira bora kwa ufugaji wa nyuki. Uwepo wa viwanda vya kuchakata asali pamoja na utumiaji wa mbinu za kisasa na za jadi huleta matokeo chanya na kuvuna asali kwa wingi zaidi, hali inayochochea kuongezeka kwa mapato yanayochangia ukuaji wa uchumi wa taifa letu.
Natoa shukrani za dhati kutujengea hicho kiwanda, nazidi kutuangalia sisi akina mama.
Ninaona kama sisi wafugaji tutapata manufaa makubwa sana, maana tutaondokana na wale wachakuaji wanayechukua wanakuja na vipimo vyao na kupeleka sehemu vingine, wanafaidika wenyewe.
Nikishauza asali yangu, hiyo faida nitakayopata nitasomesha wanafunzi, nitajenga nyumba, zingine nitaongeza mizinga porini kusudi pato liwe zuri.
Uwepo wa miundo mbinu wezeshi ambayo serikali imejenga, uwepo wa barabara, uwepo wa umeme na usafiri wa uhakika unaipa nafasi nzuri sana Bukombe kuendelea zaidi, kwa sababu inapitiwa na barabara kubwa ya Central Corridor inayotoka bahari ya Hindi kwenda hadi Kongo. Na kwa hiyo tuna wageni wengi wanaopita pale kwenye wilaya yetu ya Bukombe. Hicho kinachagiza zaidi kupata wageni wengi na kuwafanya sasa wananchi wa Bukombe wachangamkie fursa za kibiashara kwenye wilaya yetu.
Katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita, Bukombe imekuwa imara zaidi katika sekta ya afya. Ina jumla ya vituo 21 vya kutolea huduma za afya vinavyomilikiwa na serikali, watu binafsi na mashirika ya dini. Na kama unavyosema, mpango wa maendeleo ya afya ya msingi unaelekeza kuwa katika kila kijiji kiwe na zahanati, na Bukombe imepiga hatua kuhakikisha huduma za afya zinapatikana kwa urahisi.
Huduma ambazo kwa sasa zinapatikana katika hospitali yetu ya wilaya, wakati huo zilikuwa haziwezi kupatikana. Kwa hiyo mtu alilazimika kujigharimia kusafiri, lakini baada ya kufanya majengo kuwa ya kutosha na huduma kupanuliwa, imesaidia sana watu kiuchumi. Sasa wanatumia gharama kidogo kuliko mwanzoni.
Inatupa kwa kweli hamasa sana. Tuna enjoy, tuna fly kifupi. Kwa sababu huduma zinapokuwepo karibu, hata ile ukipata shida usiku, shida yote ile, pengine mtoto au mama, yani vyovyote vile. Kwa hiyo inakuwa ni vyepesi kuipata huduma kwa haraka.
Ninaishukuru sana serikali, imefanya uwekezaji mkubwa sana kwenye idara ya afya, na sisi kama wataalamu wajibu wetu sasa ni kutoa huo utaalamu wetu tulionao kuhakikisha wananchi wanapata huduma ambazo zinaenda sambamba na uboreshaji mkubwa ambao serikali yetu imeufanya.
Katika utawala uliotukuka chini ya Rais Samia Suluhu Hassan, yamefanyika mageuzi makubwa sana katika kuboresha huduma za afya kwenye wilaya ya Bukombe, na pia maboresho yakiwa yanaendelea. Mpaka sasa jumla ya vijiji 42 vinaendelea na mchakato wa ukamilishaji wa zahanati hizo zikiwa katika hatua mbalimbali, huku vijiji vitatu vikiwa katika hatua za utambuzi wa maeneo ya ujenzi wa zahanati.
Kwa kweli niseme katika kipindi hiki toka mwaka 2021 kuja hadi sasa kwenye serikali ya awamu ya sita, fedha nyingi sana tumepata za kufanya maendeleo kwenye wilaya yetu.
Mheshimiwa amekuwa daraja kubwa kwetu. Tukiwa na changamoto yoyote, kwanza ni mtu ambaye anafikika kirahisi, unaweza kumfikia na kumpa changamoto na anazifanyia kazi. Anavyosema kwamba sisi, unajua Bukombe tuna kauli mbiu ya kusema na kutenda, it's not a joke. Yaani anasema na anafanyia kazi vitu na mnaviona matokeo yake.
Kiongozi makini ni mwenye kutenda zaidi ya kuzungumza, na huyu ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kiongozi anayebeba maono ya taifa la Tanzania, kiongozi mwenye tamaa ya kuwahudumia wananchi na kuona wanakuwa kiuchumi. Bila shaka huyu ndiye mwenye kufaa kuwa kiongozi.
Rais wetu si mtu ambaye ana mihemko ya kusema. Kwa nini? Kwa sababu ameamua kwamba kazi iseme zaidi kuliko yeye, na yeye atatue changamoto za watu. Na mimi ningetamani hivyo kwamba katika nafasi ambayo Mungu amenipa ya kuwa kiongozi, basi iwe nafasi ya kutatua shida za watu, kuwafanya watu waamini kuwa katika mikono yangu kunaweza kukatokea suluhu hata kama ni kidogo.
na kwamba katika fikra zangu ninaweza kutoa mchango wa kusababisha suluhu itokee kwenye tatizo fulani. Na kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa kweli kuwashukuru sana wananchi wa Bukombe kwenye kata zote 17, mmoja kwa ushirikiano wanaonipa na kwa maombi yao wanaoniombea wakati nikitekeleza majukumu yangu. Na mimi naamini kuwa tutaijenga pamoja Bukombe yetu ili tupate Bukombe iliyo nzuri zaidi kuliko tulioikuta sisi, watoto wetu wakute Bukombe bora zaidi kuliko tulioikuta sisi, na hayo ndio matamanio yangu.